Ninainua mikono yangu juu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mateso, kitabu cha hukumu, na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mateso, kitabu cha hukumu, na uandike jina langu Kwenye kitabu cha uzima.
Nipe neema na unipe kibali niweze kuitwa mwana wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nipe neema na unipe kibali niweze kuitwa mwana wako kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Na kuanzia sasa ninamkataa shetani na mipango yake, ninamkataa shetani na nguvu zake za giza kwa jina la Yesu.
Na kuanzia sasa ninamkataa shetani na mipango yake, namkataa shetani na nguvu zake za giza Kwa jina la Yesu.
Sasa mimi niko huru, mimi ni miliki ya Yesu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Na kila kifuniko cha kichawi sasa kimeondoka, sasa kimeniachia kwa jina la Yesu.
Sasa mimi niko huru, Mimi ni miliki ya Yesu Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu. Kila kifuniko cha kichawi sasa kimeondoka, sasa kimeniachia kwa jina la Yesu.
Sasa leo tunaendelea na maombi ya kuvunja ndoa za kishetani.
Amen.
Haleluya. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wangapi wamewahi kuhisi wanakataliwa? Umewahi kusikia wanakukataa?
Aha.
Kuna watu ulianza nao vizuri, mkaanza kwenda vizuri, majirani mkawa mnaongea vizuri, chumvi yako ya kwake, msusa wako anakuja naye anachuma, ghafla ghafla mmekuwa maadui.
Yes. Yes. Vizuri. Ndio. Kabisa. Aha. Ghafla. Yes.
Roho ya kukataliwa mmeanza kukataa, na mmoja alianza, yule mama ananisema, yule ananiongea, yule hanipendi, tayari.
Ndio. Yes. Aha. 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 Tayari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa nini kinafanya hata mtu aliyeolewa jana, tumesikia ndoa nyingi juzi, jana, mwezi mmoja, ndoa ina miezi mitatu, watu wameshaanza kukataa.
Aha. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Aha. Tayari.
Hata wewe uko hapa leo, hata wewe uko hapa leo, wapo watu ambao mlianza nao vizuri, lakini ghafla walianza kukuchukia, wameanza kukukataa, na unaanza kujiuliza, kwa nini ninakataliwa?
Yes. Yes. Aha. Ndio. Aha. Ghafla. Ndio. Aha. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa leo tutajikita tutajikita kutoa roho ya kukataliwa kwenye ndoa,
Leo. Yes. Yes. Ndio. Amen.
na tutaweka roho ya kukubaliwa kwenye ndoa yako.
Yes. Ndio.
Iwe umeolewa, iwe hujaolewa, tutakwambia sababu gani inafanya ndoa yako ikataliwe, iwe na misukosuko.
Yes. Aha. Yes. Aha. Ndio. Aha.
Na maana kuna roho inaitwa kukataliwa imeingia kwenye ndoa, mmeanza kukatana.
Yes. Ndio. Ndio.
Mchumba mlikuwa mnachati vizuri, sasa hivi kuchati kumekuwa kubeti.
Yes. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili uweze kujenga mwaka huu, maana hata kama ni ndoa, kama mnagombana kila siku, hata tofali moja hamtanunua.
Yes. Aha. Ndio. Kabisa.
Na mkilinunua ile tofali, mko mme na mke, mtaligawa baadaye.
Aha. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mwaka huu ni mwaka wa kujenga, ni mwaka wa kukubalika.
Aha. Ndio. Ndio.
Sasa ili uweze kujenga, lazima uwe huru, lazima ukubalike.
Aha. Yes. Ndio.
Na nini kinafanya watu wengi wasijenge?
Aha.
Nini kinafanya watu wasikubalike?
Aha.
Nini kinafanya watu wengi maendeleo yao yasimame?
Nini?
Haleluya.
Amen.
Nini kinazuia mipango yao?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni roho inaitwa roho ya kumilikiwa.
Ndio.
Kazi ya giza, kazi ya shetani inaingia ndani ya mtu na inaanza kumiliki.
Ndio. Yes. Aha. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ikikumiliki hawezi kujenga.
Aha. Kabisa.
Ikikumiliki huwezi kukubaliwa.
Aha. Ndio.
Maana kawaida ya nguvu ya giza inapomiliki mtu inamweka kama awe wa kwake, asisogee mwingine, asiguse mwingine, hichi kitu ni cha kwake.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Aha. Yes.
Leo tunakataa kumilikiwa. Watu wote unaowaona, watu wote wanaowaona wana shauku ya kufanya mambo makubwa.
Ndio. Aha. Ndio.
Wapo ambao wako hapa wana shauku ya kuzaa.
Aha. Yes. Ndio.
Wapo ambao wako hapa
Aha.
Kuna nguvu inaziwia.
Ipo.
Na mimi niko hapa kuziwia na kutoa nguvu iliyokumiliki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikikumiliki wewe huwezi kufanikiwa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Haleluya.
Ndio.
Usione watu saa 11 wanaamka, wanaenda makazini, wanaenda mashambani, wanaenda kwenye shughuli zao, wanatamani kuona mabadiliko, lakini kwa sababu kuna nguvu iko ndani na kumiliki, huwezi kuona badiliko.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Kabisa. Aha. Ndio. Kabisa.
Sasa leo tutaitoa.
Aha. Yeah!
Leo tutaitoa na utaona mabadiliko kwa jina la Yesu.
By force, by fire.
Inua mikono yako juu, sema kila nimiliki, nimemiliki maisha yangu, nimemiliki ndoa yangu. Mchana wa leo ninaikemea. Sema achia, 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 sema achia. Haleluya.
Amen.
Tudada twingine tunakuja, mimi niombee niolewe.
Aha. Aha.
Mimi naona kama Mpanda hamna saizi yangu.
Aha.
Mpanda saizi yako yupo, isipokuwa aliyekumiliki ndio anayekukosha naye, anayekukosanisha.
Yupo. Aha. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Ila saizi yako hata humu Ebeneza yupo saizi yako.
Aha. Yupo.
Leo tunaikemea hiyo nguvu. Sema sema achia. Inuka mkono wako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Natangaza leo. Sema natangaza leo. Kila nguvu iliyoko ndani yangu inanitesa, nguvu ya giza inanimiliki. Leo kwa jina la Yesu. Sema fire mara tatu. Haleluya.
Kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya
Wakorintho wa kwanza mstari wa 10.
mstari wa 10. Kwa hiyo imempasa mwanamke
Kwa hiyo imempasa mwanamke
awe na dalili ya kumilikiwa kichwani.
awe na dalili gani? Ya kufanya Mungu wangu. Hivi mtu akimiliki kichwa, kuna mtu hapo wewe? Kichwa sio kila kitu. Sasa Biblia inasema imemfaa mtu amiliki, awe na dalili za kumilikiwa. Ndipo nakuja sasa nikwambie, ikitokea bahati mbaya umilikiwe na wachawi, mambo yote yanaharibika. Kweli si kweli?
Kweli.
Wote tujue kama malaika walikuwepo wapi, na malaika wote walikuwa wema wakati hili tamko linatamkwa.
Mbinguni. Yes. Ndio.
Malaika wote walikuwa wema, na malaika wote walikuwa wamepewa mamlaka.
Wema. Yes.
Mnanisikiliza?
Amen.
Nani ananisikiliza hapo? Anyoshe mkono.
Yes.
Nimesema malaika wote walikuwa wema.
Yes.
Baadaye,
Uh-huh.
baada ya tamko hili, baada ya malaika kupewa mamlaka, Biblia inasema baadhi ya malaika wakafanyeje?
Ndio. Yes. Uh-huh. Wakaasi. Wakaasi.
Wakafanyeje?
Wakaasi.
Wakaasi.
Yes.
Sasa wameasi, wamesharuhusiwa kwamba sisi wanadamu tunamilikiwa na malaika.
Ndio. Uh-huh. Yes.
Na ni kweli, ni kweli kwamba kila mwanadamu unayemuona hapa amepewa ulinzi wa malaika kumlinda.
Ndio. Uh-huh. Yes. Ndio.
Wasanii wanaweka mabaunza, libaunza linapita inamtesa.
Yes.
Idea, wazo limetoka kwa Mungu.
Uh-huh. Kwa Mungu mwenyewe.
Mungu ndiye anawekea watu ulinzi, na walinzi wa mtu ambao Mungu amewekea ni malaika.
Yes. Aha. Ndio.
Kwa hiyo kuna wengine mko hapa, badala umilikiwe na malaika Vanessa, badala malaika wakulinde, badala Yesu aingie ndani yako, wamechukua roho la hasira ndio wakalichomeka huyo.
Aha. Aha. Ndio. Ndani yake.
Sasa unamilikiwa na hasira badala umilikiwe na malaika wa Mungu.
Ndio. Yes.
Wamechukua roho la mapepo na mizimu lile la umasikini wa kukosa hata mia, wakalichomeka chuku.
Hatari. Ala.
Badala umilikiwe na malaika wazuri, wewe unamilikiwa na mapepo.
Ndio. Aha.
Tena mapepo yanaleta umasikini.
Kabisa.
Kila unachokifanya hakiendi.
Yes.
Unajiuliza ni mikono yangu mimi au ni ya nani?
Sasa ambao ndio tunaita mapepo walioasi ndio wakawavagaa watu.
Aha. Yeah. Ndio.
Sasa unanisikiliza?
Aha. Amen.
Wamevaga watu, yakishaingia ndani kwa mwanaume au mwanamke, kawaida yana tabia ya kumiliki.
Yeah. Aha. Yes.
Yakisha kumiliki, kuna mwingine hata kukaa na jirani, yakishakaa ndani jirani tu nasikia tu, yani sitaki tu, sitaki.
Yes.
Anza kukuombea.
Aha.
Nitakapoanza kukuombea, kila pepo yoyote aliyejidanganya ili amiliki ndoa yako leo anaondoka kwa jina la Yesu.
Aha. Yeah. Yeah. Aha.
Atakuachia kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu. Sema tena, siku ya leo kila pepo, kila jini aliyekaa kwenye ndoa yangu achie. Sema achia. Haleluya.